Faida za kukaa kimya ni zipi katika pito unalolipitia? Faida ya kwanza ya kukaa kimya ni kumheshimu Mungu. Kukaa kimya ni ishara ya kumheshimu Mungu. Kukaa kimya ni ishara ya kumsikiliza Mungu anasema nini katika pito unalolipitia. Kukaa kimya ni ishara ya kumgoja Mungu katika pito lako. Zaburi ya 37 mstari wa 7 tumesoma, anasema ukae kimya mbele za Bwana nawe umgoje kwa saburi. Manake kila unapokaa kimya unamwambia Mungu, ninakuheshimu katika hili ninalolipitia. Napenda kukueleza ukweli, kama kila unapopitia jambo hujamheshimu Mungu katika hilo jambo, Mungu atakuletea mambo mengi zaidi ili umheshimu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtaalamu wa kupanga mambo ili aheshimiwe. Kwa maana nyingine, kila unapopanga kuto kumheshimu Mungu, angalia pito lako. Kama pito alijakufikisha mahali ya kusema Baba, kweli ninakuheshimu. Yaani ninakuheshimu tu, ninakuheshimu. Bado Mungu anajua huyu bado anahitaji jingine. Kuna mapito ni lazima unapoyapitia umwambie Baba, I salute you. Ni yeye aliyeruhusu, lakini ni yeye anataka umheshimu katika kile alichokiruhusu. Kwa nini? Anataka ujue ubora wa utendakazi wake katika hilo unalolipitia.